Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nchi kavu pamoja na baharini. Nini maana yake? Maana yake baada ya kumaliza Ramadhani, ghafla tutawaona watu ambao walikuwa wakifanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wamerudia katika asili yao ya kufanya maasi. Tunasema kwamba lile lengo la uchamungu litakuwa halijafikiwa. Ili lengo la uchamungu lifikiwe, maana yake yale yale uliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa kuyafanya masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani. Leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, ni siku ambayo Waislamu tunatakiwa tufurahi kutokana na yale tuliyoyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeshinda na kukaa njaa, tumeshinda na kukaa na kiu, tumeshinda pamoja na kujizuia matamanio yetu kufanya jimai pamoja na wake zetu. Ni jambo ambalo tumeharamishiwa mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku wake tukaambiwa uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, mmehalalishiwa nyinyi kongamano la wanaume. Uhilla lakum lailata siyami, usiku wa Ramadhani, usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum, mkastarehe na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake manake ni guo kwenu nyinyi, ni vazi lenye kustiri. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni vazi kwao. Kwa hiyo Ramadhani mchana tumeharamishiwa, usiku ndo tumehalalishiwa. Ni halali zetu wake zetu, lakini mchana tumeharamishiwa, lakini tukajizuia, tukajikontroli nafsi zetu, tukaweza kupambana na nafsi zetu. Kwa hiyo tukufu Islamu, yale tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuna budi kuyafanya katika miezi mingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Idi ni siku ambayo watu wanatakiwa wafurahi. Yeyote atakayemwasi Allah siku ya Idi, nini maana yake? Man asa Allaha yawmal Idi fakaannama asa Allaha yawmal wa'id. Yeyote atakayemwasi Allah siku ya Idi kama ya leo akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fakaannama asa Allaha yawmal wa'id, ni sawa sawa na mtu ambaye amemwasi Allah siku ya kufufuliwa. Yani wewe unafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu unaonesha maasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine katika akili yako nini kitakachokukabili. Watukufu Islam, moto wa jahannama unatisha. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Watakaofanya maasi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilhali Ramadhani walikuwa wakifanya ibada, maasi yale jazaan wifaqa, watakuja kulipwa siku ya Kiyama malipo ambayo yanakwenda sambamba na zile amali zao walizokuwa wakizifanya, makosa yao waliokuwa wakiyafanya. Hawa si vingine vyovyote, innahum kanu la yarjuna hisaba, walikuwa hawana matarajio kwamba watakuja kukutana na hesabu ya Allah. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na sisi kila kitu tumekihifadhi kupitia maandishi. Yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo Allah atawafufua watu wote, al-awwaluna wal-akhirun, watu wa mwanzo tokea Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawafufua. Fayunabbiuhum bima amilu, kisha baada ya kuwafufua awaambie yale waliyoyatenda. Ahsahu Allahu, Allah ameyahifadhi, wanasuhu, lakini binadamu wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudia. Kwa hiyo watukufu Islamu, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekiainisha ama tumekihifadhi kupitia maandishi. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni adhabu ya moto wa Jahannam, hamtazidishiwa chengine chochote isipokuwa ni adhabu iliyokuwa kali. Tumuombe Allah atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Allah atujalie kila la kheri. Tumuombe Allah atuondoshee kila la shari. Tumuombe Allah atujalie nchi yetu amani na utulivu.
Tunamuomba Allah atujalie ayaondoshe maradhi ya korona na maradhi mengine yaliyokuwa mabaya zaidi ya korona. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azitakabali amali zetu tulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na miezi mingine iliyopita. Tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao Ramadhan imemaliza na sisi tumesamehewa. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'adahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, maratan thaniya usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu Islam, kwa mara nyingine ya pili na kuhusieni kama vile ninavyowajibikiwa kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah ili mpate kufanikiwa. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Ikiwa mtu hajajivisha vazi la uchamungu, basi hugeuka mtu huyo automatically kuwa ni uchi hata kama amevaa nguo. Watukufu Islam, baada ya Idi mosi katika Eidul Fitri, mbele kuna siku sita za Shawwal. Fa alaikum bittiba'i sunnati nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, jilazimisheni kufuata mwenendo na utaratibu wa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, lau wallahi mtaacha mwenendo kufuata sunna za mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, wallahi mtapotea. Baada ya kumaliza Idi mosi, siku zinazofuata ni siku sita za Shawwal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhana, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atbi'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatanisha na funga sita za Shawwal, fakaannama sama ad-dahr kullah, ni sawa na mtu ambaye amefunga mwaka mzima. Mtu ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akafunga na sita za Shawwal ni sawa sawa na mtu ambaye amefunga mwaka mzima. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Waambie Muhammad watu wako, ikiwa nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni baada ya kunifuata mimi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakughfirieni, atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu na ni mwenye huruma kwa waja wake. Watukufu Islam, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika uhai wake ikimaliza Ramadhan anafunga sita za Shawwal, na sisi hatuna budi, na hiki ndiyo kipimo.
Cha mja kujipima kwamba funga yake imekubaliwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu kama ilivyo desturi na ilivyo kawaida, Uislamu haukuacha kitu chochote. Ma taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khairan illa dalla anhu ummatahu, hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kheri yoyote isipokuwa ameitolea dalili kwa umma wake, isipokuwa aliwajulisha umma wake kheri hii ifuateni. Wama taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sharran illa qad hadhara anhu ummatahu, na hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam shari yoyote isipokuwa ameitolea tahadhari kwa umma wake. Miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada baadhi ya swala za faradhi tunaswali swala za sunna kwa ajili ya kurekebisha yale mapengo yaliyopatikana katika swala zetu za faradhi. Baada ya swala dhuhuri kuna swala ya sunna, baada ya swala magharibi kuna swala ya sunna, na baada ya swala ya isha kuna swala ya sunna, isipokuwa baada ya swala la asiri na swala ya asubuhi. Hapa ni haramu kuswali baada ya hizi swala mbili. Nini maana yake? Na baada ya Ramadhani kuna sunna sita min Shawwal, kufunga sita za Shawwal. Watukufu wa Islam, tujilazimisheni ili tufanikiwe kuingia katika pepo ya Allah, ili tufanikiwe akhera tuendako, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam mna kigezo chema kupitia huyu mtume wa Allah. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anatarajia kuonana na Allah na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira. Watukufu Islam, tujitahidini baada ya kumaliza siku ya leo. Leo ni haramu mutlaqan fil Islam, leo ni haramu moja kwa moja katika Uislamu kufunga. Tunatakiwa sote tule tunywe vilivyokuwa vya halali na vizuri. Lakini baada ya siku ya leo, kwa maana kesho tukijaliwa biidhnillahi taala, patakuwa na funga sita za Shawwal. Kwa hiyo ili tupate fadhila za Shawwal, ili tupate fadhila za kufunga mwaka mzima, maana yake tufunge sita baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hiki ndiyo kipimo cha wewe kwamba funga zako zimekubaliwa. Waumini na wacha Mungu wa kweli, yattabi'una sunnata rasul sallallahu alayhi wasallam wayajaluna, na wanazifanya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu ya faradhi zao. Waumini waliokuwa wa kweli wanazifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na wanazifanya zile sunna kama ni wajibu kwao wao. Kwa hiyo ili sisi tufanikiwe tufuate sunna na mwenendo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kipimo tosha kitakachotuthibitishia kwamba sisi funga zetu zimekubaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuondoshee kila la shari, Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu, Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika nchi yetu, Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka katika mambo yetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم الرئيس زنجبار الحاج شيخ دكتور علي محمد الشين، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجذب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع ذكرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم استر عيوبنا، واغفر ذنوبنا، وارحم موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna na'udhu bika minal barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma adkhilna al-jannata al-firdaus al-a'la ma'al abrari bighairi hisabin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa kullu
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.